Katika mchezo wa kesho ambapo awali tulipata nafasi ya kuwasikia KVZ na sasa tuko na Azam, kwa maana mwalimu wa Azam Florent Ibenge pamoja na Kibeku pia tuko naye kwa niaba ya wachezaji wote. Watazungumza wamejitayarisha vipi kuelekea kwenye mchezo huo siku ya kesho ambao utafanyika majira ya saa 1 usiku hapa katika uwanja wa New Amaan Complex. Tutaanza na mwalimu Ibenge atueleze kwa kiasi gani wamejitayarisha kucheza na KVZ, moja kati ya timu bora pia ambayo ipo hapa visiwani Zanzibar. Coach Ibenge, tomorrow we are going to play against the best one, I mean KVZ, one among the team in Zanzibar here. So we want to hear about your preparation. Tomorrow we're going to play against KVZ. Welcome.
Thank you. You talk about KVZ, one of the team in Zanzibar, but I think you didn't say that it's the best one for now.
Yes.
They are the first in the table, so that means it's a very good team.
Yeah.
So we prepare it as usual with a lot of respect to our opponent, and also we care about our own team, and we prepare it in the idea that we want to win and to go to the semi-final.
Sawa, tumepata kumsikia kocha Ibenge akizungumza kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Dhahiri kabisa akikiri kwamba KVZ miongoni mwa timu bora ambayo kwa sasa inafanya vizuri hapa katika ligi ya Zanzibar kwa kushika usukani pia, na wanaamini bila shaka mchezo wa kesho hautakuwa mwepesi, na tukumbuke mashindano haya ni mtindo wa knockout, ukipigwa unakwenda nje. Nitatoa nafasi kwenu wanahabari kwa maswali kwa mwalimu kocha Ibenge. So there are any question? Any questions?
Yes, coach, you are known for your playing style, attacking football. But at some point, maybe you may need to change according to the team that you are going to play against. Should we expect any change from your playing style against KVZ tomorrow?
No, tomorrow we are going to stay ourselves and we are going to play. We are going to play as you know, we are going to attack in order to score. We try to create a lot of possibility to score, so it's not easy according to the opponent, you said it, and we are going to start first to stay ourselves. We change. When we change, it's bit because the pitch is different and it don't allow us to play football. But usually we didn't change our style.
Yeah. Karibu.
Again, you have said a lot initially about to what extent do you know KVZ, one among the best teams in Zanzibar right now. Does it really mean that you are going to play against a team you sufficiently know how they play?
Sometimes you don't know the players, so you play like when I play. So you have to adapt in the pitch. We are going to see that in the pitch if we have to adapt quickly. But we try to find also some images and to know our opponent. Don't worry about that. We are going to know them before we play and to give all advices we can do to the players so they can be more comfortable.
Swali jingine? Any questions? Okay, kama hakuna swali tutahamia kwa Ashraf Kibeku kwa niaba ya wachezaji wa Azam, naye pia atazungumza wamejitayarisha vipi kwenda kuwavaa Azam FC, kwenda kuwavaa KVZ kesho majira saa 1 usiku hapa New Amaan Complex. Kibeku sana.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu, wachezaji wote tupo na afya njema. Tumekuja hapa kukabiliana na KVZ ambayo ni timu moja nzuri hapo hapa visiwani Zanzibar. Sisi kama wachezaji na benchi yetu la ufundi tumepokea maelekezo kutoka kwa walimu wetu wote. Tunatumaini mchezo kesho utakuwa mzuri na wa kuvutia kwa mashabiki waje, na tunaelewa umuhimu wa mechi ya kesho kwamba ukipata matokeo mabaya unaondolewa kwenye mashindano, ukipata matokeo mazuri unaweza kuendelea hatua inayofuata.
Maswali kwa Ashraf Kibeku? Maswali?
Yes, Ashraf, umekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanapata nafasi Mara kwa mara ya kucheza kwenye kikosi cha Azam, lakini kuelekea kwenye mechi kama hii kwenu nyinyi kisaikolojia inawalazimu kujiandaaje kucheza dhidi ya timu ambayo inaamini kwamba nyinyi ni timu bora pengine kuliko wao kiwanjani?
Kwanza kabisa tunapenda kusema sisi tumejiandaa vizuri, tumechukua maelekezo kutoka kwa walimu ili kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho. Mentality, akili zetu zote zipo timamu kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa sababu kila mmoja anajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Ukipoteza hauwezi kuendelea, tukishinda tunaweza kuendelea nafasi nyingine inayokuja. Kwa hiyo sisi tunachopenda kuwashukuru, tumekuja hapa salama, tumejiandaa vizuri na mchezo wa kesho.
Kuna swali lolote la mwisho? Sawa, bila shaka hakuna swali, lakini vile vile niseme kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho ambao utafanyika majira ya saa 1 usiku, viingilio ni 3,000 Urusi, Wings 5,000 na shilingi 10,000 pia. Kwa hiyo hivyo ndivyo viingilio kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Mageti kama kawaida yatafunguliwa mapema kweli kweli, lakini tukumbushe tu kwamba mashindano ya Kombe la Muungano yanaanza pia kutimua vumbi usiku wa leo, ambapo Young Africans na Mwembe Makumbi pia watapepetana hapo baadaye. Na hapa ndio tumefikia tamati ya mkutano huu ambao tumezungumza na walimu wa pande zote mbili, KVZ na upande wa Azam FC. Coach Ibenge, I wish you all the best. Niwatakie kila la heri kuelekea katika mchezo huu na nawashukuru sana. Asanteni sana.
Asante sana.